Mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuelezea nitoke na iko hivi. Kwanza poleni kwenye jana nimekuwa live. Kitu ya kwanza ingine nataka nielezee. Nikiwa live kuna kumbukeni, kuna watoto walikuwa nyuma au kando yangu, au watoto wa dadangu mwenye amepass, alikuwa ni Brian na Sheila. Hakuna venye mnaweza expect ile ya ukweli tu kabisa. Niko live na watoto wako hapo, nikuwe serious ati ninalia ama niko nimefrown, niko sijui niko aje. Tutapea watoto watakuwa na emotions fulani zenye si sawa na hawataweza kukua strong venye inafaa. Sisi tunafaa kukua example kulingana na venye mimi najua. Sijui kama wengine wanaelewa aje, na mtanikosoa kama nikikosea ama nikisema kitu haiko sawa. Mimi najua tunafaa wenye tuko karibu na wao tukue tuoneshe tuko strong despite kitu yote imehappen. Si eti tuko sawa ama tunafurahia kitu yote imehappen, ndio wao pia waweze kulearn kukua even much more stronger kutoka kwetu. So watu wengine wakaanza kunielezea sijui na joke kwa matanga sijui nini. No, mimi si eti niko na furaha hivyo sana na chenye kinaendelea. Mimi sina furaha hata kidogo. Ni ile hatuwezi anza kukaa eti sasa tunatafuta sympathy ama nini. No, mimi nikifeel kulia nitailia, na kama nitaweza kujicontrol nitajicontrol. Ndio maana naweza jicontrol, na juu naweza jicontrol au watoto wasione nikilialia mimi mwenyewe, juu hawataweza kujiencourage wenyewe. Na kutokana na kitu ingine, kuna issue ambayo nikikuwa hapo kwa live itakuwa inasababisha mimi niseme hivi. Ni mara yangu ya kwanza kuingia live kufanya anything to do with contribution, but poleni kwa wale juu pale nikikuwa pale kuna hata mwenye hata kuna wengine wanawatch hii video na wao ndio walisuggest nikuwe hapo mahali. Mimi sikujiweka mahali popote, niliwekwa nikaambiwa kuja ufanye. Kwa sababu gani? Singekataa, ule ni dadangu na mimi mwenyewe niko na uwezo, nitafanya kulingana na uwezo naweza kufanya nini, maybe kuingia live and stuff, hiyo ndo naweza fanya. So nika participate kulingana na venye walisema, but kulingana na story pia imefikia, mimi nitafanya ile yenye nitaweza, but story na kuingia live kufanya contribution mtanisamehea, kwa sababu nimepata maneno fulani zikiongelewa na mimi zingine imeifikia, na despite na hiyo kuna kitu fulani wenyewe mtakuja kujua pengine yenye nafanya mimi mwenyewe nisijihusishe na hizo live, na ni kitu yenye imenifanya mimi mwenyewe nikasema nisiingie kwa live kufanya anything to do with contribution. Pesa hizo zenye tulichanga jana, Brian ndiye ako nazo na yeye ndiye ako na pin na kila kitu, so nime hand over kwake peacefully, sina ubaya na mtu yoyote, peacefully. Na wengine nilikuwa naomba tutakuja mparticipate kwa uwezo wetu. Mchango itaendelea, mchango haijasimama, itaendelea kulingana na venye wata announce kwa live yenye itakuwa next, of which I think itakuwa leo kwa account ya Brayo ama ya my late sister Mili Mili. Account yake inajiita Brayo wa Mili. So let's go there tumsupport. Mimi nitakuwa hapo, but kwa live sita, msinichukulie vibaya, nimekuwa na reasons fulani na hope mtani.